Cheatings zinaendelea kwenye sekta ya ardhi na mifugo. Cheatings zinaendelea. Na cheatings ambazo mkurugenzi unapaswa kuzichukua hatua kali, na sijaona kama mkurugenzi unachukua hatua. Unao watumishi ambao sio waaminifu, bado wanafanya mambo ya kihuni. Wanafanya mambo ya kihuni. Kwa mfano, unao huyu mtendaji ambaye ni yuko masomoni wa Mchesi, ambaye nimeagiza afike mbele yangu na OCD kabla hujafika nilishamwelekeza CCID wakati anakaimu OCD, nilishamwelekeza aidha afike mbele yangu ama akamatwe kule anakosoma. Yaani ni facts za wazi. Huyu mtendaji wa Mchesi akatengeneza genge la uuzaji wa ardhi. Yeye ndiye anayelisimamia. Hili genge lina mtu mmoja, sio anaitwa nani. Wanaenda wanaangalia shamba la korosho ambalo ni idle, wanatafuta mtu mmoja labda asili ya kifugaji na nini, kaja anauziwa, wanachukua milioni 3. Wakichukua milioni 3 anapewa yule mtendaji. Na juzi tuliwaita wote, sababu tumekamata ule mtandao na wamezungumza kila kitu. Anayeongoza mtandao mtendaji wa kata, tena mtoto wa kike. Ukienda pale Jiungeni pana migogoro ya ardhi chungu mbovu, kumbe inasimamiwa na mtendaji wako wa kata. Watendaji wa kata, mkafanye majukumu yenu, mkafanye majukumu yenu. Alafu mkurugenzi, vingine ambavyo nimeshaliona na tuathiri kwenye utendaji wa kata ni mambo ya wenyeji. Naona kama inatusumbua, tulitafutia dawa. Zungumza na rasi, tulitafutia dawa. Na mimi nitarepresent kwa mkuu wa mkoa. Tunapaswa tutafutie dawa. Ikiwezekana watendaji wote wa kata fanyeni taratibu ndani ya mkoa, mkishajipanga kifedha, fanyeni taratibu, hamisha hawa wote wenyeji wa hapa, chukua peleka Mbinga. Chukua watendaji Madaba na Nyasa, leta wafanye kazi Tunduru. Watafanya kazi ya wananchi. Watafanya kazi na wananchi. Kwenye ajira tunaweza tukaiacha bado ikawa na advantage kwamba wanaweza wakaombaomba wa hapa kwetu wakapewa, lakini wakishajipa, unajipa muda, unatafuta uchumi. Chukua peleka na Mtumbo, chukua na Mtumbo, leta huko. Huu ndio utendaji wa kisasa. Rais hajawakataza, ni mambo yenu ndani ya mkoa, mkikaa na rasi mkazungumza, kwa sababu hii mkurugenzi kwako ni changamoto, ni vigumu kudili. Utadili vipi na watu wa pale pale kiutendaji? Akifanya makosa ya kinidhamu unampeleka wapi? Mwisho wa siku unampeleka kwenye baraza la madiwani. Baraza la madiwani litamsacrifice mwenzao? Hamsacrifice. Kwa hiyo utabaki unaning'inia tu. Kwa hiyo watendaji wa kata kwenye ardhi bado wana shida kubwa. Ardhi zinauzwa kiholela, na ni ardhi ambayo mtendaji wa kata yuko pale. Mimi mathalan napita na kwenda Tinginya, unakuta ardhi misitu inafyekwa upande huu na upande huu, lakini Tinginya pale pana mtendaji wa kata Rehema, wewe mtendaji wa kata Tinginya. Kama kale kakipande akakuhusu, labda kanahusu sijui na Makambale na kadhalika, je, umemwandikia barua mtendaji wa Makambale kwamba hapa nimefuatilia ardhi iliyovamiwa? Mnakumbuka siku ile kamati ya usalama tumesimama pale, tunauliza wewe, hii hapa unapofyeka hii misitu unatokea wapi? Anasema natokea Tandahimba. Nani amekupa hii?
Anasema hapana, nimefika tu nafyeka. Yes. Mtendaji wa kata yupo, mtendaji wa kijiji yupo, mkurugenzi ndio tumefika hapo. Tumefika hapo. Fika hapo. Mimi naondoka naenda ziara wapi huku, nakuta msitu unafyekwa, ukisimama ukiuliza wewe umepata wapi msitu? Hakuna. Lakini mtendaji wa kata ndio barabara yake hiyo, mwenyekiti wa kijiji, diwani, wote wanapita pale. Halafu changamoto zinapozidi huko on the ground, ndio tunadhani vyombo vitatoka juu vije vitatue changamoto pale on the ground. Uongo. Uongo. Vyombo vinafika ku rescue tu situation wakati imesha escalate. Situation imekuwa mbaya, ndio sisi tutoke juu tuje ku rescue. Lakini huyu mtu ameanza kufyeka. Kafyeka mita ya kwanza, anaangaliwa, ya pili, msitu anaangusha, ya tatu, ya nne. Na wengine watendaji wale wanaofika maeneo kama hayo, wakifika wakamkuta yule, wanamtisha, wanamwambia acha kufyeka hapa, vinginevyo uje ofisini. Akija ofisini, wameshajua ule msitu ni iron, ameshafyeka pale, ili uendelee kufanya kazi lazima utoe 500,000. Anatoa 500,000. Nasomba, mtendaji wanasomba pale. Hey, nilikuwa pale mwezi uliopita. Pumbavu huo. Yule dada anaonekana ni smart, ana uwezo mzuri, yani akisimama anashawishi kwamba ana uwezo wa kiongozi. Hakuna kitu. Wanakuja wale ndugu zangu wale Wasukuma wanaeleza waziwazi, sisi tukampa 700,000, sisi tukampa ngapi? Amempa pesa. Mwingine huyu alikuwa ampe milioni 1 na laki ngapi hajakamilisha. Katengeneza pale kaimu mwenyekiti wa kijiji. Ameshatengeneza mgogoro mkubwa pale kijijini. Kwa hiyo mkurugenzi, muondoe yule. Muondoe yule pale Nasomba. Muondoe pale Nasomba yeye. Kwenye hizo kesi ni extreme, yule mtendaji muondoe, tafuta mtendaji mwingine, kwa sababu kile kijiji ni cha mpakani na ni kijiji mkakati, kina shida za kiusalama upande wa pili, peleka pale mtendaji mwingine. Lakini nimesha muhendo TAKUKURU waendelee naye. Kwa hiyo najua wewe hutaweza kuendelea na hatua zako za kinidhamu, lakini at least kwa sasa muondoe pale. Ameshavuruga pale kabisa, na ni mambo tunayasimamia sisi wenyewe. Hicho kijiji kina mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata yupo. Mtendaji wa kata alikwenda kufuatilia, wakatengeneza syndicate. Nadhani baada ya kumuendo TAKUKURU kuna watu walikuwa wana interest pale. Wengine nadhani wanatokea kwenye chama changu wewe. Wameanzisha maneno DC amenunua ekari 200 na Somba. Nasikia maneno yanapeperuka peperuka mpaka huko juu, umenunua ekari 200 na Somba. Ni bwana, ardhi yangu bwana. Mimi ardhi yangu ninayo pale na Makambale. Ardhi yangu nyingine ninayo pale Makande, ambazo nimenunua pale Makande na ekari 14, kule na Makambale na ekari 20 na ngapi. Mkitaka kwenda Cloud mwende mkatembelee kule. Watu wanaishi mana propaganda. DC amepataje ekari 200? Kwa hiyo mtasumbua tena kule watu wajaze mafuta na nini, tume kufuatilia DC ana ekari 200 kazipataje? Kwa mujibu wa sheria kijiji kinaweza kumpa ekari 50. Unaona mnavyosumbua watu vichwa. Lakini chanzo nini? Chanzo nimemshughulikia huyu mtendaji. Na nilipofuatilia nikagundua siasa ile imeingia kwa sababu fulani fulani ambazo nitakueleza. Kwa hiyo ndio yakatengenezwa maneno. Lakini wale nimewaelekeza zile ardhi zirejeshwe. Mmoja mahindi ameshakuza pale mazao. Hatuwezi kwenda kukata mazao. In any circumstance hatuwezi. Lakini tumeelekeza asije akapanda pale mikorosho. Avune mazao yake, aachie ile ardhi ya masomo. Mambo mengine watayamaliza huko TAKUKURU, ndo wanaendelea na mahojiano, nimeona wanaendelea pale. Watendaji, it's too much. Mtu akianza kusimulia visa vyenu, it is too much.
Kwenye mifugo baadhi ya watendaji bado ni problem. Na niliwaambia last time, uhuni wowote ambao mnaweza mkaufanya, kwa mfano kwenye mambo ya mifugo, uhuni wowote mwisho wa siku unaniangukia mimi. Mkipora hela kwa wafugaji, mkichukua hela kwa wafugaji, tafsiri yake mnampelekea nani? Kwa sababu mtu yote anajiuliza mbona DC achukue hatua? Kwa hiyo ni sehemu ya nini? Na ndio tafsiri, na mimi nakubaliana na hiyo tafsiri. Mifugo holela, na sisi tutaendelea mkurugenzi. Sasa hivi hapa tunasubiri task force ilikuwa inafanya kazi yake, kwa hiyo tulikuwa tuna kazi ya kuisupport iweze kufanya kazi yake imalize. Inaelekea kumaliza kazi yake na imeanza kuondoa baadhi ya vikosi. Kwa hiyo ikimaliza tu kuondoa vikosi, vikosi vya kamati ya usalama ya wilaya vinarudi kazini. Vinarudi kazini. Msimu huu wa mvua, yule ambaye amekimbilia kwenye msitu fulani, tutamfuata huko kwenye msitu ambako amekimbilia. Tutaendelea na hili zoezi.
Ndio. Mimi niko kwa DC kabisa.
Uuzaji wa ardhi, mkakae vikao na wananchi, wanauza sana ardhi. Na mkurugenzi, nikushauri, sijajua kama kwenye CMT haya mambo mnaifanyia kazi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mwananchi anaweza kauza ardhi yake, na wananchi wa hapa hivi sasa wanauza ardhi yote walionayo, na kwa sababu probably tukisema utamzuia mwananchi anayemiliki ardhi tayari asiuze, kwamba utamzuia, hutaweza, si ndio uhalisia? Utatumia sheria ipi kumzuia? Utamkamata? Hutaweza. Utadili na hawa wahuni wanaojaribu kuvamia misitu, maeneo yasiyo yao na kadhalika. Lakini yule ambaye ana ardhi yake ya mababu zake, walikuwa wana ekari zao 200 wanaishi hapo ukoo wao, sasa wanaanza kuuza ekari 10 10, hutaweza kuwazuia. Isipokuwa mkurugenzi, zungumza na wanasheria haraka. Ni bora mtengeneze strategy ya kutengeneza mikataba ya upangishaji wa mashamba, na hawa watendaji pamoja na wenyeviti wa vijiji waelimishwe kuhamasisha kwamba badala ya kuuza shamba lako kodisha. Ni bora ukodishe shamba lako kwa miaka 5, ni bora ukodishe shamba lako kwa miaka 10, ni bora, kwa sababu miaka 10 haitachelewa, itafika. Na ikifika una mkataba wako, mjukuu wako wanao ndani. Bibi Asia, hili shamba ulikodi. Sasa hiyo hawezi kusema kafanya nini, kalinunua. Sio kama mnanielewa? Na mtaturahisishia hata huku kwa watendaji wa vijiji na nini, wataendelea kushughulika na mambo haya ya ardhi, watagonga mihuri kwamba huyu amemkodishia shamba huyu, huyu amemkodishia shamba, huyu amemkodishia shamba. Pakitokea uhuni, tutadili na uhuni wa mtu ambaye amekodisha shamba ambalo sio la kwake, lakini ardhi itakuwa iko salama. Lakini mkurugenzi, mimi na wewe ndio tuko hapa, wewe mkurugenzi, mimi DC. Ardhi yote kule wananchi watauza, na wananchi wakimaliza kuuza ardhi utaona problem ambayo itakuja kujitokeza tena. Sasa kwa sababu huwezi ukazuia mtu asiuze ardhi yake, hawa watu wakianza kuelimishwa kwamba msiuze, kodisha, na kukodisha, mikataba hii hapa tunayo, sample hii hapa, katoe photocopy. Vijiji pale wanazo za kukodisha. Kwa hiyo wale wenye mashamba yao watajikuta sasa hivi kwenda kwenye miaka mbele wanakodisha mashamba yao, na anaonyesha faida za kukodisha, kwamba badala ya kwenda kuliuza hili shamba lako ukapewa shilingi milioni 1, ukauza shamba kwa shilingi milioni labda 2, hili shamba lako ekari 10, hebu likodishe kila ekari kwa shilingi laki laki kwa mwaka, kama likodishe kwa shilingi 50,000 50,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kila mwaka utapata 500,000 5. Katika kipindi cha miaka 10 utakuwa umepata milioni ngapi? 5. Badala ya kuchukua milioni 2 ukafanya nini? Ukauza. Na sasa mkitumia nguvu za serikali kwamba hatuuzi mashamba, lakini tuna facilitate kukodisha mashamba yenu binafsi. Wananchi wa kwanza ataanza kukodisha, watatu watakodisha, watano wataanza kukodisha.
Baadaye inaweza ikawa behavior, watu wakakodi nini mashamba. Sijui kama mnanielewa. Think around the box. We have a crisis, na lazima hii crisis iweze kutatuliwa. Swala la mwisho ambalo nitaka kuwakumbusha, mwende mkalikamilishe bila excuse. Mapato na matumizi ya robo hii ya 4 ya Oktoba mpaka Disemba yao yameshasomwa kwenye vijiji vyote ifikapo tarehe 20 mwezi huu. Kwa hiyo vijiji viite mikutano kuweza kutekeleza huo utaratibu. Kwa hiyo mpaka tarehe 25 nipate ripoti za kitarafa zinazoonyesha vijiji vilivyosoma mapato na matumizi, na taarifa zake kama kawaida ziletwe kwenye itifaki yake kwa mkurugenzi mtendaji. Magavana, mniletee hizo taarifa. Huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwakani ni uchaguzi mkuu. Yako mambo madogo madogo ambayo bado ni kero za wananchi vijijini. Tumepanga na nimeunda kikosi kikamilisha utaratibu. Tumepanga kuja kusaidiana na nyinyi kutatua haya matatizo kwenye maeneo yenu, na tunaanza mwezi ujao wa pili. Kwa tutakuwa tunaangalia tu gap, kama mwezi wa pili kuna some gaps ambazo hakuna shida ya mvua, tunaweza tukafanya hiyo kazi, tutakuwa tunakuja. Kwa tutafanya hili zoezi, itakuwa zoezi kubwa kidogo ambalo mimi na timu yote na halmashauri nzima itakuwa inahamia kwenye kata yako na taasisi zote za serikali, TANESCO, REA, kila mtu atakuwa pale, NIDA atakuwa pale, OCD atakuwa pale, kama ni usalama wa taifa watakuwa pale. Kuna jambo unataka kupeleka usalama wa taifa, atakuwa pale DSO chini ya mti, atasikilizana na wewe, mtabadilishana mawazo. Kama unataka kwenda kusalimiana, mtasalimiana. DC atakuwa chini ya mti ule, mtendaji wa kata atakuwa pale. Kwa hiyo itakuwa ni kuhamasishwa kabla haijafika. Mkurugenzi analeta gari lake la matangazo, anatangaza kwenye vijiji vyote vya hiyo kata kwamba kesho mkuu wa wilaya, mkurugenzi, DAS, timu zote, wakuu wa idara, mwananchi mwenye matatizo yoyote asogee makao makuu ya kata au asogee kwenye kijiji hiki, kwenye hii kata kimetengwa. Kwa hiyo DC atakuwa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kuna mambo tutadocument, watahamasishwa. Kama una mgogoro wa ardhi haujatatuliwa, una jambo gani, una masuala sijui ya mirathi, una tatizo lolote, wananchi walete matatizo yao. Kwa hiyo mkurugenzi pamoja na timu yako mkamilishe utaratibu haraka, kwa sababu Februari tunahamia field. Haitakuwa kila siku kwa mwezi mzima, hapana, itapangwa kistratejia. Kwa wiki patakuwa pana selected days, inaweza zikawa siku mbili kwa wiki ambako tunakwenda kwenye kata mbili tofauti. Wiki nyingine tena tunakwenda kwenye kata mbili tofauti, hivyo hivyo. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tukifanya hivyo kwa miezi mitatu mfululizo, almost tutakuwa tumeshazifikia kata nyingi na tunaelekea kumaliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio ambayo niliwaita kuweza kuzungumza na nyinyi.